William Samoei Ruto alimsomea Kithure Kindiki. Kwa nini? Alikuwa anamuuliza Kithure Kindiki, mbona Rigathi Gachagua ameingia Mount Kenya East huko Meru, Tharaka, sijui na wapi. So William Samoei Ruto alimsomea Kithure Kindiki vibaya sana. Na kwa nini alikuwa anamsomea Kithure Kindiki? Alikuwa anamsomea Kithure Kindiki kwa sababu anampatia pesa. Pesa amepewa mingi sana ya kumobilize watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya East, kumobilize au watu wa Mount Kenya East, kwa sababu William Samoei Ruto anajua ya kwamba watu wa Mount Kenya West washaenda au washaenda na Rigathi Gachagua. Kumbe Mount Kenya East pia wanapenda Rigathi Gachagua. So shida bado iko kwa UDA. Shida bado iko kwa hii government ya UDA. Kindiki alisomewa kama mtoto. Pesa zinaenda wapi? Na mbona Rigathi Gachagua ameenda Meru na amekaribishwa kushinda Kithure Kindiki, na Rigathi Gachagua hajatumia pesa hata kidogo. So Wakenya, mi wacha niwaambie kitu kimoja. Watu wa Mount Kenya washaamua. Washaamua na Saifuli hawako kwa serikali. Ile kitu tuliona Meru, watu wa Mount Kenya hawako kwa serikali. Kama kuna mwingine bado anamdanganya William Samoei Ruto, my friend, wacha kudanganya William Samoei Ruto. Mount Kenya imeenda na imeenda na imeenda. So watu wa Mount Kenya, hawa MPs wachache kama huyu nani anaitwa Kimani Ichung'wah na huwa Mathira huyo, sijui anaitwa nani. Hao ndio wale wachache wanadanganya William Samoei Ruto, na Mount Kenya ishaenda. So Wakenya, mi kitu najaribu kusema, vile tunaona mambo inaendelea, vile muda inaenda, ndo mambo pia inachemka. Vile tunakaribia uchaguzi mkuu, ndiyo mambo inaendelea kuchemka. So ni jukumu letu sisi Wakenya wa kawaida, Wakenya wa chini, yani sisi raia, tuseme enough is enough. Na uzuri watu wa Mount Kenya wametupatia mfano nzuri kabisa. Watu wa Mount Kenya wametupatia mfano nzuri kabisa. Sasa hakuna mwenye anaweza kutudanganya ati watu wa Mount Kenya hawako na Rigathi Gachagua. Hawa watu wote wa Mount Kenya wako nyuma ya Rigathi Gachagua na hao wanasupport Rigathi Gachagua. Tena wanasema Rigathi Gachagua ndiyo kingpin yao. Na Rigathi Gachagua ndio spokesperson ya Mount Kenya. So Rigathi Gachagua ndiye ata control kura za Mount Kenya. Sasa hiyo ni mfano nzuri sana, sana kabisa. So Wakamba pia wakuwe nyuma ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo ndiye asikuwe spokesperson ya Wakamba, akuwe king, yeye ndio kingpin ya Wakamba, alafu yeye ndiye control hizo kura zote za Wakamba. So ikifika ile siku tumeamua flag bearer ni huyu, tutapata kazi rahisi. Alafu kule Luhya, kule Western, tunataka watu wa Western wote wakuwe nyuma ya Natembeya. Natembeya ndio akuwe spokesperson ya Luhya Land, yeye ndiye akuwe flag bearer ya Waluhya, na yeye ndiye akuwe ataweka hizo kura pamoja Natembeya. Alafu tukirudi Kisii, hizo kaunti mbili, Wakisii mkuwe nyuma ya Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i ndiye akuwe spokesperson. Fred Matiang'i ndiye akuwe mwenye atacontrol hizo kura za Kisii zote zote, aweke kwa kikapu kimoja. Ikifika 2027 wakati tutasema ni huyu ndio tunamtaka, hizo kura zote zinaletwa zinawekwa hapo. Tukirudi Masai, tunataka mtu mmoja ajitokeze huko Masaini, kwa sababu Ledama Olekina bado ako 50-50, hajui aende wapi. Mtu mmoja ajitokeze huko Masaini. Akontrol hizo kura za Masai zikuwe kwa kikapu kimoja. Haya, Mijikenda huko Coast. Unajua tunataka kura za Kwale County, kura za Mombasa County, kura za Kilifi County na kura za Lamu County ziwekwe pamoja. Hizi counties nne tukuwe na one spokesperson, ziwekwe pamoja. Alafu ikifika 2027 hizo kura zinaingia kwa kikapu kimoja. Alafu tuende Northeastern. Tunataka hizo kura za Northeastern zote. Sijui Garissa, Mandera, Moyale, Isiolo, zote ziwekwe pamoja. Nimesahau hizi kura za Tana River. Tana River hao watu au Pokomo hao wakuwe pamoja na watu wa Coast. Wakuwe pamoja na watu wa Coast. Sasa tunataka hizo kaunti zikuwe ngapi? 5. Hizo kura ziwekwe pamoja. Haya, tukitoka hapo twende Turkana. Hizo kura za juu, hizo Northern huko ziwekwe pamoja. Alafu wakati ikifika hizo kura tukuje nazo zingie kwa kikapu kimoja. My friend, tukifanya hivyo William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Roho safi. Alafu tukienda Ujaluoni, tukienda huko kwetu Luoland. Luoland tutafanya hivi, tunajua ya kwamba Ruto bado anafikiria Wajaluo watampigia kura. Hakuna Mjaluo atampigia Ruto kura. Hakuna. Kama wako labda quarter ndio watampigia Ruto kura. So tunataka kura za Luoland, tunataka nusu peke yake tuingize hapo. Ikifika 2027, my friend, hakuna mahali Ruto atapenya nayo. Sisi wananchi ndio tutakuwa na sauti. So Wakenya, mi nataka Wakenya washikane, tutoe William Samoei Ruto, biashara zirudi kama kawaida, kila mtu afanye biashara zake. Si ndio Wakenya? Yeah. Kwa sababu Wakenya wote wanaumia, si wachache, wengi wanaumia. So tunataka huyu jamaa aende nyumbani, biashara zirudi, watu wa diaspora waendelee kuleta zile mali zao, akina mama, baba zetu wachukue waende wauze, tupate pesa. Sisi pia biashara zifunguke, tufanye mabiashara zetu kama kawaida. So Wakenya, ni hayo tu, sina mengi la kusema, lakini lazima nishukuru wale ambao Wakenya, wale ambao wako Kenya, na washukuru sana kwa kunipromote kwa hizi channel zangu zote, kwa hizi social media zangu zote. Wakenya wale ambao wako diaspora, mimi nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunipromote na muendelee hivyo hivyo. Umenipromote zaidi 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 kwa TikTok, Facebook, YouTube, umenipromote sana mpaka kwa X. Asanteni sana. Watu wa Tanzania, siwezi wasahau watu wa Tanzania, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana kabisa kwani kupromote kwa hizi social media zangu. Sasa ingia pale YouTube, andika Jahome Jahome TV, Jahome Jahome TV, subscribe, watch hizo clip, subscribe, like, comment, then share. Usisahau ku like, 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 like. Watu wa Uganda, thank you very much.